Nashukuru kwa sababu ya muda ambao tumeweza kupata tuweze kujifundisha mawili ama matatu ambayo tunahitaji kujua katika siku hii, na hasa inatokana na mambo ambayo yanayoendelea duniani, kwa sababu dunia sahizi ina mambo mengi ambayo yanayoendelea na watu wanakaa wakiuliza ni nini kinachoendelea. Ukiangalia katika dunia ya sasa, unaona kuna vurugu, kuna vita, kuna uvumi wa vita, na haya yote ni mambo ambayo yalizungumzwa na Yesu ambaye aliweza kutabiri mambo ambayo atakayokuwa tu punde muda mchache kabla ya kurudi kwake. Na tunaona jambo hili Yesu aliweza kulizungumza sana katika kitabu cha Matthew chapter 24, na alizungumza mambo haya yakaweza kuwafinya wanafunzi wake, ingawa mambo yalikuwa yawahusu, yalikuwa ni ya siku za mwisho, lakini wao waliweza kujihusisha sana kuweza kujua yatakayotokea. Na Yesu aliweza kuwaeleza jambo lilikuwa linawahusu ni yale yalikuwa yatokee. Kuna yale Yesu alizungumzia wanafunzi yake yalikuwa yanawahusu ya kuangamizwa kwa hekalu ya Yerusalemu, kwa maana aliwaambia kwamba hekalu lile litaporomoshwa na hakuna jiwe litabaki likiwa juu ya jiwe lingine. Walienda wanafunzi wake walitafuta muda wakapata, wakati Yesu hakuwa na muda mwingi, alikuwa hakuwa na mambo mengi sana katika faragha, wakaenda wakamuuliza mambo aliyoyazungumza kuangamizwa kwa hekalu Yerusalemu itakuwa lini na itakuwa aje, na pia wakamuuliza waweze kupewa dalili ya kuja kwake na ya mwisho wa dunia. Na sasa tunapoangalia sisi tunaishi katika kipindi cha siku za mwisho ambazo tunaangalia, tunaona kwamba Yesu aliweza kuzungumza ya kwamba kutaweza kuinuka vita katika dunia na kutakuwa na tetezi za vita, na mambo hayo alisema hayana budi kutukia, lakini ule mwisho utakuwa bado. Lakini aliweza kueleza ya kwamba dalili kabisa ya kuja kwake, mataifa yataweza kuinuka juu ya mataifa mengine. Jambo hili Yesu aliweza kulizungumza katika kitabu cha Mathayo 24, alizungumza akasema ya kwamba mataifa yatakuwa na vita na kutakuwa na tetezi za vita. Lakini tunapoangalia katika kitabu cha Ufunuo, tunaambia katika hizo siku za mwisho mataifa yataweza kuinukiana na vita ambayo wataweza kuwa wanapigania ni ya kiuchumi na ya kidini. Sababu tunaangalia kwamba watu wote wataweza kulazimishwa kuabudu katika kitabu cha Ufunuo 13. Na pia tunaambiwa wale watakataa kukubaliana na mpango ambao itakuwekwa duniani wakati huo, ya kwamba hataweza kununua wala kuuza. Sasa tunapoangalia tunaona ya kwamba vita hivi ni vita ambavyo vinaelekeza watu kuweza kuwa katika channel moja ya kuweza kuabudu kulingana na matakwa ya serikali ya siku ile, na pia wataweza kucontrol economy ili waweze kuweza kucontrol watu, ili watu waweze kuelekea katika njia zao, ama watu waweze kukubaliana na matakwa ya serikali, si uhuru wa dhamiri ambao Mungu ameweza kuweka. Unajua Mungu alazimishi watu, na hiyo nimekuwa tabia yake, lakini anakuambia, anakuonyesha njia ya kuweza kufuata, lakini anakushauri ufuate njia iliyo bora. Lakini ukiamua kufuata njia iliyo mbaya, Mungu anakuacha uweze uamuzi wako uweze kuwa umepewa uhuru wa kuweza kuamua, lakini akikwambia kwamba mwisho wa hiyo kuna hukumu ambayo utaweza kupokea. Lakini tunaangalia system ya dunia ambayo itakayokuja tu punde kabla ya Yesu kuweza kukuja, itaweza kulazimisha watu kuweza kufuata imani, waweze kusujudu na waweze kufuata system ya mnyama ambaye tunaambiwa kwamba usipoweza kufuata hiyo system ambao unaweza kutiwa katika chapa yake ama kufuata kutiwa alama yake, hautaweza kununua wala kuuza. Hivyo basi tunaangalia tunaona siku ya leo kuna vita ambayo inaendelea, kuna vita ambayo inaendelea duniani. Vita imeanza tu juzi na imeweza kuhusisha nchi ya Iran na Israeli. Na nchi ya Iran na Israeli tukiangalia kila moja yake iko na timu yenye inaifuata nyuma yake. Ukiangalia Iran inaungwa mkono na nchi za China na Russia na India, na hizo ndio nchi tulikuwa tunaangalia mwaka wa 2022 23 walikuwa wanatengeneza kitu kinaitwa BRICS, ambao wanataka kutengeneza ushirikiano waweze kutengeneza sarafu yao iweze kupelekana moja kwa moja kinyume Ya sarafu yenye inamiliki dunia ya dola ya Marekani, ambayo tunaangalia hiyo pia iko na watu ambao walio nyuma yake. Aliye nyuma ya Muisraeli ni Mumarekani, na nchi zile zote zinaounga Marekani mkono ikiwepo nchi za Uropa. Kwa hivyo tunapoangalia vita ya Iran ni vita ambayo imehusisha makundi mawili ambayo yameseparate duniani na yote yana mitazamo tofauti ya kidini na pia kinini, kidini na pia kisera za kuweza kuongoza dunia na kiuchumi. Hivyo basi tunaangalia tunaona ya kwamba jambo hili ni jambo fiche ambao watu wanaweza kuangalia, wanasema ya kwamba Irani inavamiwa kwa sababu wanatengeneza nuclear. Irani wana mafuta, lakini kuna nchi nyingi ambazo zimetengeneza nuclear zimenyamaziwa, kama Korea ambayo tunaona Kim ambaye anaitwa Kim, tunamuona ya kwamba ni anasema ako na nuclear, lakini haulizwi. Kwa hivyo tunapoangalia viongozi wengi ambao wamejitokeza wameanza kutufungua macho, tukaanza kuona kumbe vita ya Iran sio vita kwa sababu ya nuclear ama kwa sababu ya mafuta kama vile tumekuwa tukitarajia ama madini yenye wako nayo. Hivyo basi tumekuja tukaona ya kwamba Irani kwa nini inaweza kupigwa? Hiyo kwanza lazima tuweze kujiuliza kwa mtazamo wa imani. Irani kwa imani, tuelewe wengi katika nchi ya Irani ni Waislamu, lakini katika Waislamu uelewe Uislamu iko na madhehebu mawili ambayo yana mtazamo tofauti. Kuna Shia, Washia ambao tunaona kwamba ndio wameweza kushika mizizi katika nchi ya Irani. Na katika nchi hii ya Irani kuna jambo moja nataka uelewe. Washia wanaamini wao ni wale wana katika dhehebu yao ya Washia wanachagua viongozi wanaoongoza katika kidini wa familia moja kwa moja kutoka kwa ukoo wa mtume wao ambaye ni Muhammad. Lakini kuna dhehebu lingine ambalo pia ni la Suni ndani ya Uislamu, ambao Wasuni hawa wanaamini mtu yeyote ambaye ni Muislamu anaweza kuteuliwa na kuweza kuwaongoza, na wanapingana na sera pia za Wasuni ambazo zina misimamo mikali ya kidini. Oh, kumbe Wairani wanapigwa kwa sababu wana mitazamo ya kidini. Kwa sababu gani? Ukiangalia Wairani wanapopigwa sahizi na Waisraeli na Wamarekani, kwa nini wanaposhambuliwa wao wanageukia kupiga Waislamu wenzao katika nchi za Mashariki ya Kati? Ni kwa sababu ukiangalia wale wameingiana na mtazamo ambao unapelekana na sera ambazo zinaungwa mkono na nini na Wamarekani, na Wamarekani wanaunga kuweza kutengeneza dini moja ambayo iweze kuongozwa na iweze kuwa na mtazamo moja na kuweza kukubaliana. Lakini Washia wamekatana na hiyo ambayo inayoitwa Abrahamic Accord, ambao ukiangalia katika nchi za Kiarabu ndio mahekalu hayo yamejengwa. Utatazama hiyo na uweze kuona, tazama kidogo uweze kuiona.
It wasn't a prophecy or that I saw the future. It was because I knew what was on the agenda and people thought I was insane. So I'm saying today that in 2027, there's going to be a one world religion that will be the acceptable and the only religion around the world that will be legal, and it's not going to be Christianity.
Now, Martin, when he says it's not going to be Christianity, well, Martin, could it be a brotherhood of religions?
I think so. He mentioned that he thinks, because he doesn't know, because that wasn't said which religion it would be. He thinks it would be Islam. But what you've just mentioned, we've got the Brotherhood, we've got the Abrahamic Accord.
Accord. Yes. Now, it could be, as we said, like the previous Pope said, a fraternity.
No.
He was pushing the issue of fraternity. And in Christian nations, it would be a Christian flavor, whereas in Islamic nations, it would be a
Did you know that there's a church, a mosque, And a synagogue in the same compound in Abu Dhabi? Yes. Welcome to the Abrahamic Family House, located at Saadiyat Island, Abu Dhabi. Over here, you will find a mosque, a church, and a synagogue. This initiative demonstrates the commitment of the United Arab Emirates to promoting religious tolerance, peaceful coexistence, and interfaith dialogue among the three major Abrahamic religions, which are Judaism, Christianity, and Islam. The Abrahamic Family House serves as a powerful symbol of unity and respect among different religious communities, emphasizing the shared values and common humanity that binds us together. Despite our diverse beliefs, we all share a common bond called humanity. Humanity is the soul of our existence. Humanity is when the Christian king of Abyssinia gave shelter to Muslims seeking aid and protection. Humanity is when Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam permitted Christians to pray in his mosque. Humanity is when we lend a helping hand to someone in need without knowing what nationality, race, or religion they belong to. Let's embrace our differences, celebrate our similarities, and always remember that we are part of the same human family. Together, we can create a world where love, kindness, empathy, acceptance, and understanding prevails. Let's spread love, let's spread kindness, and let's spread humanity.
Alafu pia tunaangalia tunaona ya kwamba Wairani hawa wamekosa kukubaliana na mipango ambayo Wamarekani wanataka, na wamekosa kuweza kuinama chini ya Wamarekani. Hivyo basi ndio maana unaona Wairani wanapigwa kwa sababu ya misimamo yao ya kidini, na ukiangalia viongozi wengi wamejitokeza na kuweza kuongea mambo haya. Jambo lingine, Wairani wanahusika tena katika mambo ya kiuchumi. Ukiangalia katika hii wanaita Strait of Hormuz, tunaona ndio njia peke yake ambao Wairani wanaweza kuidhibiti kwa sababu ya kucontrol kupitisha mafuta. Na pia wanasema ya kwamba pia mawasiliano katika cables, kuna laini ambayo ya cables za mawasiliano za dunia ambazo zinaweza kupita za internet. Na wanaweza kusema, wanasema ya kwamba Irani unapoangalia wanasema wakiguzwa watasikata. Pia wameshatangaza ya kwamba ikiwa wewe uungi mkono wa Irani na unaunga sera za Wamarekani, hautaweza kupitisha mafuta kupitia njia hiyo. Hivyo basi tumeangalia, tumeona vita hivi vinasimamia jambo ambalo linazungumzwa katika kitabu cha Ufunuo 13 kuanzia mstari wake wa 12, 11 mpaka mstari wake wa 18, ambayo tunajua ni drama ya mwisho kabisa ya kufunga historia. Na tunajua vita hivi vinavyoisha kwa Wairani ama wakiweza kushindwa nguvu waweze kunyamasishwa, Marekani na washirika wake wataingia mkono tena kuanza kutafuta watu walio na misimamo mikali ya kidini wanaopinga sera za Abrahamic Accord. Hapo ndio tunaangalia kwamba tunaangalia Waislamu wanapomalizwa kupigwa wale walio na itikadi kali ambao ni Washia, tunaangalia mwenye anabaki kurudiwa tena ni Mwadventista wa Sabato, kwa sababu Muirani hajahusishwa pale. Ile ni njia inatengenezwa ili Mwadventista wa Sabato aweze kufikiwa, kwa sababu Mwadventista wa Sabato wa kweli, namaanisha wa kweli, kwa sababu ni wengi ambao wameingia katika muungano wa kidini ambao pia baadhi wengine wameingia pale, tumewajua kuna wengine wameingia pale ambao wameacha mafundisho yaliyo ya kweli, wameshirikiana na kahaba, wameanza kulewa na walevi na wameanza kuenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Hivyo basi wanaanza kusaliti ndugu zao na wanaanza kuwapiga wajoli wao, kwa mujibu wa kitabu cha Mathayo 24. Yaani wanakunywa na walevi. Ukisoma kitabu cha Mathayo 24 kuanzia 45 utapata ya kwamba kuna yule mtumishi mbaya ambaye aliachiwa na bwana wake juu ya nyumba yake ili awalishe watumishi wake chakula cha wakati wao. Lakini badala ya hiyo tunaambiwa ya kwamba alianza kukula pamoja na walevi, na hakuna mlevi mwingine tunajua tu ni mama kahaba ambayo tunamuona akiwa katika kitabu cha Ufunuo 17 ako na kikombe analewesha dunia. Kwa hivyo wale wote wanashirikiana na ajenda hizi mbili pasipo kuzingatia neno la Mungu watajipata mahali pabaya. Na ndio tunaona kitabu hicho cha Mathayo 24 inasema ya kwamba mtumishi yule atapatikana na bwana wake muda asiyodhani. Kwa nini asiyodhani? Kwa sababu aliacha neno la Mungu na akaanza kufuata mambo ya dunia ama mipangilio ya dunia, akaacha kuwalisha watumishi wake chakula cha wakati. Na chakula cha wakati ni kuweza kuonyesha watu wanastahili kufanya nini. Lazima aweze kuonyesha watu wa Mungu wamefika wapi, wamebakisha wapi. Na ndio unaona wengi wa Waadventista wengi ambao wameingia katika hiyo system, si wadanganyi, fuatilia vizuri, hata kama wanaitwa jina. Na uelewe Waadventista sio jina, ni tabia ya kuweza kudhihirisha kweli unamngoja Yesu, na kumngoja Yesu lazima uweze kujua amefika wapi na amebakisha wapi na muda ni upi unaoishi, kwa mujibu wa kitabu cha Isaya 41 kuanzia mstari wa 23 nafikiri, tuweze kujua wakati wetu, tujue tumetoka wapi, tumefika wapi na tunaelekea wapi na tumebakisha wapi. Hilo ndio jambo ambalo tunafaa kuwa nalo kama viongozi wanaoongoza watu wa Mungu. Hivyo basi tunaangalia, tunaona katika jambo hili ni jambo ambalo tunafaa kuwa makini sana tunapolizingatia, tunaposikia Wairani wanapigwa, uelewe. Na Biblia inasema hivi, ukiona mwenzio ananyolewa, chako kichwa kitie maji. Kwa hivyo Washia wanaonekana wakiwa na itikadi kali kwa kuweza kukataa sera za Abrahamic Accord, ambao wameweza kutengeneza hekalu tatu ama majengo matatu za ibada za wale wale viongozi wa dunia wanafikiria ya kwamba ni wana wa Ibrahimu na wanafaa kurejea pamoja tena waweze kurudiana, waweze kuishi kwa amani. Lakini uelewe katika Wathesalonike wa kwanza 5 inasema ya kwamba watakuwa wakitafuta sera hizo za amani, wakisema amani amani, lakini ndio uharibifu utakaowapata ghafla kama mwanamke mwenye mimba, wala watafanya nini? Wataweza kuokoka. Hivyo basi tuweze kuwa makini sana kama watu wa Mungu, tuweze kuchunguza na tuweze kuangalia mambo haya yanayotokea duniani yanatuelekeza kwa kuweza kutambua siku zetu zinakuja. Yesu anasema katika kitabu cha Mathayo 24, anasema ya kwamba, anasema tutakapoona mambo haya yanapotokea tuweze kuchangamka, tuyalinganishe na mtini. Wakati mtini matawi yake yanapoanza kuchepuka ama yanapoanza kuanguka, kila mkulima anajua ya kwamba wakati wa mavuno umefanya nini? Umekaribia. Hivyo basi tunafaa kuelewa kwamba Yesu anakuja. Tuweze kuwa makini, tuweze kuchunguza maandiko ili tuweze kujua tuko wapi, tumetoka wapi, tumefika wapi. Dada White anasema hatuwezi ogopa our future unless tusahau ni wapi tulikotoka na njia yote ambayo Mungu ameweza kutuongoza. Na uelewe Yesu anasema ya kwamba amekuwa pamoja nasi na atakuwa pamoja nasi hata ukamilifu wa dahari. Lakini lazima tuweze kuzingatia kanuni ile ambayo aliyoiweka kusudi tuweze kupelekana naye. Dada White katika kitabu kinaitwa Manuscript Release Volume 5 page 305 anasema ya kwamba drama ya mwisho ya dunia ambayo itakayosababisha Jacob Trouble, ambao tunajua Jacob Trouble katika mujibu wa kitabu cha Desire of Ages 121 ni ya Sunday Law ambayo itakayokuja hivi karibuni, itasababishwa na vita vya kiuchumi vinavyohusisha nchi ya Marekani, nchi ya India, China na Russia na Marekani katika kitabu hicho. Na tunaambiwa hiyo ndio itazaa shida ya Yakobo ama ile taabu ambayo tunayotarajia itakuja hivi karibuni. Na hiyo ambayo tunaambiwa ni drama ya mwisho itakayotokea kwa mujibu wa kitabu cha Desire of Ages inasema ni Sunday Law, na ita restrict wale watu ambao watakataa kuvunja sheria ya Mungu kwa kuweza kufuata sheria ya mwanadamu. Kwa hivyo watazuiwa kununua na kuuza. Sasa hizi Marekani inafanya jitihada yake ya mazoezi ya kuweza kufanya mazoezi yake ya kunoa misuli yake kupitia kuweza kuwafinyilia zile nchi ambazo zinakataa sera zake. Hivyo basi tuweze kuwa makini sana tunapoona taarifa zinapotokea duniani, Tunasoma kwa magazeti, tunaangalia kwa maruninga, lakini ndugu zangu, hatuwezi kuelewa mambo. Kwa nini? Tumewakataa manabii wa Mungu. Manabii wametumwa, wamepewa ujumbe, na Mungu amesema ujumbe upelekane na wakati wake. Tuweze kusoma neno la Mungu, tuweze kurudi tena tuulize kama wanafunzi walivyouliza Yesu, mambo haya yatatukia lini na ni nini itakayokuwa dalili yake, ili tuweze kufunguka macho na tuweze kuelewa makusudi na mapenzi ya Mungu. Lakini tukikaa tu hivi, tukiingia katika department, tukiingia katika vitu zingine, tukiingia katika sherehe ambazo tumechukua wakati huu, tukiingilia katika mambo mengine, tutakaa hapo tu kama Wayahudi. Wayahudi walikaa tu hivyo, hata walipoambiwa Masihi anazaliwa hawakuweza kutia maanani. Alizaliwa muda na saa wasiokuwa wanadhani. Jamani, hebu imagine viongozi wa hekalu Yerusalemu wale wangetangazia watu Yesu anazaliwa. Cha ajabu ni ya kwamba mamajusi kutoka mashariki, kwa taarifa hii, kwa mujibu watu ambao si Waadventista, wakuja kutuambia dalili za Yesu zinasemekana zinasema aje katika vitabu vyenu, kwa sababu tuna nuru, tuna taa na tuna mafuta ambayo ni roho ya unabii ambayo imefunua kila kitu na imeweka wazi. Hebu shangaa sisi wenye tuko na hizo vitu zote, watu ambao wanaotoka Jumapili, Wakatoliki na watu wa Pentekoste, walokole, wakuje kwetu watuulize vitabu vyenu vya dini vinasemaje kuhusu kurudi kwa Yesu, kwa sababu kuna dalili tunazoziona. Sasa hiyo ndio tunaamka ati kuanza kutafuta na kuambia vinasema. Badala saa hizi tuwaambie, tuwaandae, kwa sababu Mungu ametupa nafasi ya kuweza kuandaa dunia ili kuweza kumpokea Yesu. Ndugu zangu, tuombe sana, tutubu, tuweze kurudi katika njia ambayo Mungu amekusudia tuweze kuwa nayo. Vita za Irani zimetufungua macho na tumeona ya kwamba hiyo ni ishara ya kutuonyesha Yesu anarudi, sababu tumeambiwa vita hivi vitakontroliwa na mambo ya kiuchumi, na tumeona kweli Russia, America, Russia, India, China na Iran wako ndani ya BRICS yenye nimeweza kukueleza. Marekani wako na muungano wao ambao pia ukiangalia katika muungano wao na NATO na zile zinaiunga mkono, pia wanashikamana na wanapigania mambo ya kiuchumi. Ukiangalia saa hizi gazeti moja nilikuwa naangalia naona ya kwamba Irani wana control wingi wa mafuta wakati ambao ilikuwa inakontroliwa na Marekani, kumaanisha ni vita vya kiuchumi, vita vya kimitandao, vita vya kiteknolojia. Ukiangalia Irani na Marekani, wengine wanakataa kutumia teknolojia ya wengine kwa sababu wanaogopa siri zao ziweze kugunduliwa. Hivyo basi tunafaa kuwa makini sana, tuweze kusimama katika msimamo wetu, na Mungu hajatuacha na hatatuacha, atakuwa pamoja nasi, lakini tuweze kuwa na nuru ya mbinguni tunapotazamia mambo ya mbinguni, tunapotafuta mambo ya dunia kila siku, tuweze kumtanguliza Mungu kwanza ili aweze kuwa kiongozi wetu. Tuulize Roho wa Mungu aweze kutupa uwezo wa mvua na manyunyu ya mvua ya masika, ili tuweze kufunguka macho, tuweze kuangalia tumebakisha muda gani. Siku moja nimejaribu kufundisha fundisho la miaka 6,000 ambayo Mungu ameliweka wazi katika roho ya unabii na katika Biblia imefunuliwa kwa uchache, ndio roho ya unabii ikaifunua zaidi. Watu wengi wanaogopa kufundishwa kwa sababu wanaona muda umekaribia sana, hawataki kusikia kwamba Yesu anaweza kuja hivi karibuni. Lakini Waadventista wa Sabato, ndugu zangu, salamu zetu zilikuwa zenyewe zilikuwa zinadhihirisha ya kwamba Yesu anarudi. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mstari wa 16 mstari wake wa Wakorintho wa kwanza, acha nisome fungu hili peke yake ambalo nimefundisha mambo mengi, lakini ikiwa uko na swali ya jambo lolote unaweza kuniuliza kusudi uniulize mambo haya yametoka wapi. Katika mstari wake wa 16 mstari wake wa 21 inasema ya kwamba wacha nianze mstari wa 20, nasema ndugu wote na wasalimu, salimianeni kwa busu takatifu. Mstari wa 21, hili ni salamu yangu Paulo kwa mkono wangu mwenyewe. Mstari wa 22, mtu awaye yeyote asiyempenda Bwana nawe amelaaniwa. Maranatha. Ukisoma katika Biblia hapa chini imetafsiri jina Maranatha, inasema Maranatha maana yake ni Bwana wetu anakuja. Hiyo ilikuwa salamu yetu Waadventista wa Sabato.
Hiyo ndio salamu. Ukisalimiana kwa kanisa ulikuwa unaambia kwamba Yesu anafanya nini? Anakuja. Lakini siku ya leo Waadventista wa Sabato wanaogopa kusikiza ya kwamba Yesu anakuja hivi karibuni. Nasema tu praise God, amen. Ni kama ile salamu zimekuja siku hizi, imeondoa salamu zile zilikuwa za heshima kitambo. Naambia mtu sasa, sasa. Kwa hivyo turudi katika misimamo yetu na mitazamo yetu, iwe ni salamu, iwe ni kuongea, tuongee tukijua ya kwamba Yesu anakuja na Mungu atatubariki. Tuweze kutazamia Yesu atakayefunuliwa hivi karibuni, atuandae tuweze kwenda kwetu nyumbani na tuondokane na shida za dunia. Mungu aweze kuwabariki tunapoendelea kuchunguza maandiko, tuweze kuamka, kwa sababu kila mmoja wetu amelala. Na hiyo ni Biblia inasema. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 25 inasema kuna wanawali 10, walikuwa watano wajinga, watano werevu. Lakini Biblia inasema kwa kulala hakuna aliyekuwa mwerevu hapo, sababu Biblia inasema wote walisinzia na wakalala usiku wa manane. Sasa hii ni kengele tu inapigwa ya kutuamsha ili tuweze kuamka, tuweze kuona ni muda gani ambao umebaki, kwa sababu Yesu anakuja, ako karibu na mlango, lakini sisi wenyewe hatuelewi. Mungu atusaidie tuweze kuamka, tuchunguze maandiko, angalau muda wa rehema bado ungali upo. Mlango hujafanya nini? Hujafungwa. Ikifungwa, mlango ukifungwa, tutajaribu kuingia na tusiweze, lakini bado tuko na nini? Tuko na muda. Mungu atubariki kama Waadventista wa Sabato. Mungu atuhurumie. Mambo yanayotokea saa hizi yanaangusha kanisa la Mungu. Tunafaa kubeba picha ya Mungu, tunafaa kupeleka nuru kwa dunia, lakini badala ya kupeleka kwa nuru ni giza. Mambo ambayo yanayotendeka ndani ya Waadventista hata mengine hayawezi tajwa katika ulimwengu, yamefanya kanisa la Mungu liweze kuanguka chini. Tusimamishe misingi tena, tuirejeshe misingi, kwa sababu tunaambiwa kwamba wachache watakaoamka, sisi ambao wachache tutakaoamka, kwa mujibu wa kitabu cha Isaya 12 ya 58, wacha ni 58, wacha nisome Isaya 58, tuweze kuamsha ndugu zetu. Kwa hivyo ni wajibu wetu sisi kama watu wa Mungu tuweze kuamsha ndugu zetu kusudi tuweze kujiandaa zote kwa ajili ya kuweza kumngojea Yesu mara ya pili. Kwa kitabu cha Isaya 58 mstari wa 12 inasema, na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa. Kwa hivyo ni kazi yetu kuweza kujenga tena mahali palipokuwa ukiwa. Na tutajenga wapi? Katika Yerusalemu, katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Turejeshe misingi. Bwana Yesu asifiwe. Turejeshe misingi. Sikiza vizuri, tarudia. Na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, watainua misingi ya vizazi vingi. Kwa hivyo lazima tuweze kurejesha misingi ya Waadventista wa Sabato ile waliokuwa wanaamini. Si misingi tu yenye inaletwa, misingi waliokuwa wanaiamini. Lazima turejeshe ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Tunapohubiri duniani lazima tujenge misingi. Haya, inaendelea kumalizia ikisema, aha, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipoharibika. Yes, tutaitwa watu wenye kutengeneza mahali palipoharibika. Ehe. Palipobomoka, na mwenye kurejesha njia ya kukalia. Kwa hivyo tutarejesha tena watu katika njia ya kukalia. Na njia ya kukalia ni gani? Lazima turejeshe watu wa focus kwa Yesu. Tuache kuangalia mambo ya watu na laana za watu. Turejeshe watu tena waweze kumtumainia na kumtegemea Yesu. Sababu Yesu ndiyo njia, kweli na uzima. Hakuna kitu kingine. Imani hii Mungu ametupa tuweze kuifuata na tuweze kuongoza watu wengi waweze kuweza kumuelewa Mungu na makusudi yake kwetu sisi, kusudi tuweze kuokolewa. Kwa hivyo lazima tuweze kurejesha watu kwa njia ambao watu wameweza kuiacha. Tuache kuitwa tu Wakristo, bali tuonekane kuwa Wakristo wenye tabia ya Kristo ya kwenda mbinguni. Na Mungu ataweza kutubariki. Muda tulio nao umeisha, bali tuweze kumtazamia Yesu, kwa sababu anatamani sana kuweza kurejea tena kwake, sababu anasema atakaibisha atafanya nini? Atamfungulia, na hakuna mtu mmoja ataweza kumzuilia kuweza kumpokea. Wote watakaokuja kwake atawapokea na kuweza kuwaandaa kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Na Mungu aweze kutubariki.
Asante Kristo kwa sababu umekuwa mwema kwetu. Asante kwa neno lako. Tuongoze na utubariki kwa pamoja nasi siku zote, kupitia jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
It wasn't a prophecy or that I saw the future. It was because I knew what was on the agenda, and people thought I was insane. So I'm saying today that in 2027, there's going to be a one world religion that will be the acceptable and the only religion around the world that will be legal, and it's not going to be Christianity.
Now, Martin, when he says it's not going to be Christianity, well, Martin, could it be a brotherhood of religions?
I think so. He mentioned that he thinks, because he doesn't know, because that wasn't said which religion it would be. He thinks it would be Islam. But what you've just mentioned, we've got the brotherhood, we've got the Abrahamic Accord.
Accord. Yes. Now, it could be, as we said, like the previous Pope said, a fraternity.
No.
He was pushing the issue of fraternity. And in Christian nations, it would be a Christian flavor, whereas in Islamic nations, it would be a
Did you know that there's a church, a mosque, and a synagogue in the same compound in Abu Dhabi? Yes. Welcome to the Abrahamic Family House, located at Saadiyat Island, Abu Dhabi. Over here, you will find a mosque, a church, and a synagogue. This initiative demonstrates the commitment of the United Arab Emirates to promoting religious tolerance, peaceful coexistence, and interfaith dialogue among the three major Abrahamic religions, which are Judaism, Christianity, and Islam. The Abrahamic Family House serves as a powerful symbol of unity and respect among different religious communities, emphasizing the shared values and common humanity that binds us together. Despite our diverse beliefs, we all share a common bond called humanity. Humanity is the soul of our existence. Humanity is when the Christian king of Abyssinia gave shelter to Muslims seeking aid and protection. Humanity is when Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam permitted Christians to pray in his mosque. Humanity is when we lend a helping hand to someone in need without knowing what nationality, race, or religion they belong to. Let's embrace our differences, celebrate our similarities, and always remember that we are part of the same human family. Together, we can create a world where love, kindness, empathy, acceptance, and understanding prevails. Let's spread love, let's spread kindness, and let's spread humanity.
Nashukuru kwa sababu ya muda ambao tumeweza kupata tuweze kujifundisha mawili ama matatu ambayo tunahitaji kujua katika siku hii, na hasa inatokana na mambo ambayo yanayoendelea duniani, kwa sababu dunia sahizi ina mambo mengi ambayo yanayoendelea na watu wanakaa wakiuliza ni nini kinachoendelea. Ukiangalia katika dunia ya sasa, unaona kuna vurugu, kuna vita, kuna uvumi wa vita, na haya yote ni mambo ambayo yalizungumzwa na Yesu ambaye aliweza kutabiri mambo ambayo atakayokuwa tu punde muda mchache kabla ya kurudi kwake. Na tunaona jambo hili Yesu aliweza kulizungumza sana katika kitabu cha Matthew chapter 24, na alizungumza mambo haya yakaweza kuwafinya wanafunzi wake, ingawa mambo yalikuwa yawahusu, yalikuwa ni ya siku za mwisho, lakini wao waliweza kujihusisha sana kuweza kujua yatakayotokea. Na Yesu aliweza kuwaeleza jambo lilikuwa linawahusu ni yale yalikuwa yatokee. Kuna yale Yesu alizungumzia wanafunzi yake yalikuwa yanawahusu ya kuangamizwa kwa hekalu ya Yerusalemu, kwa maana aliwaambia kwamba hekalu lile litaporomoshwa na hakuna jiwe litabaki likiwa juu ya jiwe lingine. Walienda wanafunzi wake walitafuta muda wakapata, wakati Yesu hakuwa na muda mwingi, alikuwa hakuwa na mambo mengi sana katika faragha, wakaenda wakamuuliza mambo aliyoyazungumza kuangamizwa Yerusalemu itakuwa lini na itakuwa aje, na pia wakamuuliza waweze kupewa dalili ya kuja kwake na ya mwisho wa dunia. Na sasa tunapoangalia sisi tunaishi katika kipindi cha siku za mwisho ambazo tunaangalia, tunaona kwamba Yesu aliweza kuzungumza ya kwamba kutaweza kuinuka vita katika dunia na kutakuwa na tetezi za vita, na mambo hayo alisema hayana budi kutukia, lakini ule mwisho utakuwa bado. Lakini aliweza kueleza ya kwamba dalili kabisa ya kuja kwake, mataifa yataweza kuinuka juu ya mataifa mengine. Jambo hili Yesu aliweza kulizungumza katika kitabu cha Mathayo 24, alizungumza akasema ya kwamba mataifa yatakuwa na vita na kutakuwa na tetezi za vita. Lakini tunapoangalia katika kitabu cha Ufunuo, tunaambia katika hizo siku za mwisho mataifa yataweza kuinukiana na vita ambayo wataweza kuwa wanapigania ni ya kiuchumi na ya kidini. Sababu tunaangalia kwamba watu wote wataweza kulazimishwa kuabudu katika kitabu cha Ufunuo 13. Na pia tunaambiwa wale watakataa kukubaliana na mpango ambao itakuwekwa duniani wakati huo, ya kwamba hataweza kununua wala kuuza. Sasa tunapoangalia tunaona ya kwamba vita hivi ni vita ambavyo vinaelekeza watu kuweza kuwa katika channel moja ya kuweza kuabudu kulingana na matakwa ya serikali ya siku ile, na pia wataweza kucontrol economy ili waweze kuweza kucontrol watu, ili watu waweze kuelekea katika njia zao, ama watu waweze kukubaliana na matakwa ya serikali, si uhuru wa dhamiri ambao Mungu ameweza kuweka. Unajua Mungu alazimishi watu, na hiyo imekuwa tabia yake, lakini anakuambia, anakuonyesha njia ya kuweza kufuata, lakini anakushauri ufuate njia iliyo bora. Lakini ukiamua kufuata njia iliyo mbaya, Mungu anakuacha uweze uamuzi wako uweze kuwa umepewa uhuru wa kuweza kuamua, lakini akikwambia kwamba mwisho wa hiyo kuna hukumu ambayo utaweza kupokea. Lakini tunaangalia system ya dunia ambayo itakayokuja tu punde kabla ya Yesu kuweza kukuja, itaweza kulazimisha watu kuweza kufuata imani, waweze kusujudu na waweze kufuata system ya mnyama ambaye tunaambiwa kwamba usipoweza kufuata hiyo system ambao unaweza kutiwa katika chapa yake ama kufuata kutiwa alama yake, hautaweza kununua wala kuuza. Hivyo basi tunaangalia tunaona siku ya leo kuna vita ambayo inaendelea, kuna vita ambayo inaendelea duniani. Vita imeanza tu juzi na imeweza kuhusisha nchi ya Iran na Israeli. Na nchi ya Iran na Israeli tukiangalia kila moja yake iko na timu yenye inaifuata nyuma yake. Ukiangalia Iran inaungwa mkono na nchi za China na Russia na India, na hizo ndio nchi tulikuwa tunaangalia mwaka wa 2022 23 walikuwa wanatengeneza kitu kinaitwa BRICS, ambao wanataka kutengeneza ushirikiano waweze kutengeneza sarafu yao iweze kupelekana moja kwa moja kinyume cha sarafu yenye inamiliki dunia ya dola ya Marekani, ambao tunaangalia hiyo pia iko na watu ambao walio nyuma yake. Aliye nyuma ya Muisraeli ni Mumarekani, na nchi zile zote zinaounga Marekani mkono ikiwepo nchi za Europa. Kwa hivyo tunapoangalia vita ya Iran ni vita ambayo imehusisha makundi mawili ambayo yameseparate duniani na yote yana mitazamo tofauti ya kidini na pia kinini, kidini na pia kisera za kuweza kuongoza dunia na kiuchumi. Hivyo basi tunaangalia tunaona ya kwamba jambo hili ni jambo fiche ambao watu wanaweza kuangalia, wanasema ya kwamba Irani inavamiwa kwa sababu wanatengeneza nuclear. Irani wana mafuta, lakini kuna nchi nyingi ambazo zimetengeneza nuclear zimenyamaziwa, kama Korea ambayo tunaona Kim ambaye anaitwa Kim, tunamuona ya kwamba ni anasema ako na nuclear, lakini haulizwi. Kwa hivyo tunapoangalia viongozi wengi ambao wamejitokeza wameanza kutufungua macho, tukaanza kuona kumbe vita ya Iran sio vita kwa sababu ya nuclear ama kwa sababu ya mafuta kama vile tumekuwa tukitarajia ama madini yenye wako nayo. Hivyo basi tumekuja tukaona ya kwamba Irani kwa nini inaweza kupigwa? Hiyo kwanza lazima tuweze kujiuliza.
Kwa mtazamo wa imani. Irani kwa imani, tuelewe wengi katika nchi ya Irani ni Waislamu, lakini katika Waislamu uelewe Uislamu iko na madhehebu mawili ambayo yana mtazamo tofauti. Kuna Shia, Washia ambao tunaona kwamba ndio wameweza kushika mizizi katika nchi ya Irani. Na katika nchi hii ya Irani kuna jambo moja nataka uelewe. Washia wanaamini wao ni wale wana katika dhehebu yao ya Washia wanachagua viongozi wanaoongoza katika kidini wa familia moja kwa moja kutoka kwa ukoo wa mtume wao ambaye ni Muhammad. Lakini kuna dhehebu lingine ambalo pia ni la Suni ndani ya Uislamu, ambao Wasuni hawa wanaamini mtu yeyote ambaye ni Muislamu anaweza kuteuliwa na kuweza kuwaongoza, na wanapingana na sera pia za Wasuni ambazo zina misimamo mikali ya kidini. Oh, kumbe Wairani wanapigwa kwa sababu wana mitazamo ya kidini. Kwa sababu gani? Ukiangalia Wairani wanapopigwa sahizi na Waisraeli na Wamarekani, kwa nini wanaposhambuliwa wao wanageukia kupiga Waislamu wenzao katika nchi za Mashariki ya Kati? Ni kwa sababu ukiangalia wale wameingiana na mtazamo ambao unapelekana na sera ambazo zinaungwa mkono na nini? Na Wamarekani. Na Wamarekani wanaunga kuweza kutengeneza dini moja ambayo iweze kuongozwa na iweze kuwa na mtazamo moja na kuweza kukubaliana. Lakini Washia wamekatana na hiyo ambayo inayoitwa Abrahamic Accord, ambao ukiangalia katika nchi za Kiarabu ndio mahekalu hayo yamejengwa. Utatazama hiyo na uweze kuona. Tazama kidogo uweze kuiona.